Wakati tukisema ukweli mlikuwa mnatutukana. Ni maneno ya Nasri Alfani, ambapo mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania ameweza kuandika andiko refu ambalo wengi wametafsiri kama anawajibu wale mashabiki wa klabu ya Simba ambao walikuwa wanatukana. Kwa mujibu wa Nasri Alfani, anadai kwamba msimu wangapi huu anatafutwa mbadala wa Mohamed Hussein na Kapombe ameshindwa kupatikana. Simba wameachana na Kijili na Noma, alafu mashabiki wao wanafurahi tu bila kujua kila siku viongozi wao wanashindwa kutafuta wachezaji wa maana kwenye hayo maeneo, misimu nenda misimu rudi, dirisha ili tena inabidi Simba wasajili full backs wa kushoto na kulia kama msimu uliopita. Ni msimu wangapi Simba mpaka leo wanatafuta mbadala wa Boko, Kagere na Mugalu? Washapita wachezaji wangapi hapo Simba? Wameshindwa kuleta washambuliaji wa maana. Msimu huu tena watawaacha hawa wataleta wengine, halafu baadhi ya mashabiki mnafurahi tu tunapojitokeza na kuwasemea ukweli, eti mnatukana viongozi wetu, wanataka advantage ya kuwa na mashabiki oyaoya kama ninyi. Hivyo sio time ya kufurahi tena kuachwa wachezaji bila bali ni kuuliza nani anayeleta hawa wachezaji kila baada ya msimu mmoja kuonekana wote hawafai. Ameweza kuandika mchambuzi wa soka Nasri Alfani kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiwalaumu mashabiki ambao wamekuwa wakifurahia yale ambayo yanaendelea kutoka kwa viongozi wao ambao wanashindwa kuhoji na kushindwa kupata mbadala wa baadhi ya wachezaji, huku wakitolea mfano mchezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior almaarufu kama Shabalala, lakini pia Shomari Kapombe, Baba Esther ambao mbadala wake mpaka sasa haujapatikana, huku mbadala wa Mohamed Hussein ilikuwa ni Valentine Noma ambaye alikuwa anaonekana kabisa anaweza kuwa ni mbadala wa Zimbwe Junior, na huku Kijili akaonekana kama ni mbadala wa Shomari Kapombe, lakini bahati mbaya sana wameweza kufurushwa hata kabla ya msimu kuanza. Hivyo na kuhoji kwamba wao wakijitokeza na kuwasema basi wa mashabiki wanadai kwamba wanawatukana viongozi wao kwa kuwa wao wanapenda mashabiki ambao ni oyeoye.